ZumaridiNews TV.
Mama yetu alikuwa analala hicho hapo.
Mama kule mwisho.
Kwa hiyo jamani, ndio hivyo.
Mitungi ya maji
Sebule ya Mitungi yetu ya maji iko vile vile.
Mitungi ya maji hapa. Ina miaka 20 mitungi. Haibomoki. Sio 20 tu.
Zaidi.
Kesho itakuja asubuhi.
Nitakuja hapa asubuhi mapema.
Uingie paka.
Sebuleni hapa.
Wakiwa hamna watu wanaopita pita.
Giza.
Mitungi yetu damu kabisa gamlona mama Joy. Tukitoroka tunaingia hapo mitungi tunakunywa maji.
Amina baba, asante mfalme.
Amina baba.
Baba tunashukuru, asante.
Ndio hapa.
Amina. Kwa neema.
Kuona aibu kwamba hapana,
Mpaka tukitoka kwa bibi tunakuja kulala hapo. Na mitungi ya maji
ndio mlikuwa mnalala humu.
Jikoni kwa mama. Yaani mitungi tuko na kitanda.
Hapa ndo Ikulu.
Chumba cha mama kile kule. Hapa ndio Ikulu.
Hapa ndo Ikulu jamani.
Hiyo ndio Ikulu ya mfalme.
Hapa ndio Ikulu alipozaliwa mfalme Zumaridi.
Amina.
Kwa hiyo karibuni watumishi wa Mungu wa Redemption. Na wakaribisha mimi mwenye mji.
Amina.
Mimi ndio mwenye mji. Nawapenda, karibuni. Simama hapo umefika. Poa kabisa. Humu ndio kwa mama Funki, kwa mama Diana.
Alisha, nichukue na mama hapa kwetu. Weke kwenye kamera.
Unatakiwa uende pote kama unataka. Sio nikabidhi kamera mimi niko kwenye. Acha niwape ofa.
Umefika? Hapa ndio kwetu.
Sogea mbali kidogo.
Niliponea hapa. Yaani ndio niliponea hapa hiyo siku, ilikuwa muda wa saa 10, muda kama huu hapa.
Alipopona tukaenda Mwanza
Nakwambia niliruka mpaka kule. Na nilikuwa siwezi kunyanyuka. Lakini cha ajabu nilipofikishwa hapa, dada nadhani ulikuwepo. Nilipigwa pawa, nikarukia kule, nilivyonyanyuka ni mazima mpaka leo. Yaani tangu sikawa sisahau uwanja. Nikawaambia watumishi naomba twende Mwanza. Ndio hii injili
Mwana maombi mwenzangu huyu.
Amina.
Watu tumeshibana. Leta viti 10 tunapanga hapa viti. Na mahali yuko wapi? Yule wa jirani.
Mama Filipo yupo tena, kaja, alikuwa amefiwa kule na mamake mdogo, ashahamia Shinyanga.
Wewe inuka utakanyagwa.
Ila yupo.
Inuka.
Sasa nilikuwa tukina tell story ya viti. Tunachukua viti.
Yaani jumba tulikuwa tunaleta vya Mama Filipo na vyangu vinakaa hapo, watu wanakalia.
Watu tunaabudu.
Amina.
Yaani kwa kweli nashukuru watu wa Mwanza wamekuja kushuhudia mahali
Tena huko.
Amina.
Kwa ni marafiki kabisa, yani marafiki wa uji na uji. Yani jamaa alikuwa analala mpaka hapa. Anashinda hapa. Kimkosa tulidia unjo huku. Utakuta. Kula alikuwa anakula hapa kuanzia asubuhi hadi mchana jioni. Alikuwa anakula hapa. Kwa hiyo tunamheshimu. Ni kama ndugu yetu na pia ni ndugu yetu. Sababu ametulea vizuri sana. Bali bado kama tusipite, lazima tupite kwao.
Naona watoto wake.
Aka hapa kamoja.
Kwa hiyo tunashukuru mtumishi wa Mungu. Tumeona tuje hapa ingawa tuchukue historia. Maana kwa kweli hapa.
Tumekaa sana hapa hii familia hii kwa upendo mkubwa, kwa amani kubwa. Ni usiku tumo kwenye chumba hiki yani.
Mpaka leo
Kwa mzee Senene.
Barikiwe.
Kwa bibi yako.
Hivi
Labda una chochote cha kusema mama?
Mimi nashukuru sana kwa kunitembelea ndugu yangu, mdogo wangu mpendwa, namshukuru, ila mimi nitamtembelea.
Amina. Karibu sana Mwanza, Iseni, Nyamagana. Karibu sana. Amina.
Paulo yuko Chato.
Asante.
Angalia penzi kabisa.
Wamesoma naye darasa
moja. Soma darasa moja.
Karibuni ndani. Masa yuko wapi jamani? Masa yuko Kahama. Diana, Masa yuko wapi?
Masa yuko Kahama.
Diana, dada mdogo wangu Diana nishakuwa mjasiriamali.
Tuingie huko.
Nenda upite uende kule ukachukue kule.
Niliugua sukari baadaye nikafunga duka ndio nikaleta nyumbani. Yule binti yetu anayetolewa mahali njoo muone yuko huko. Nimemwambia nikimbie nikumwekea vyombo. Pole pole kwa watoto. Watoto sogeni basi. Pisheni njia na nyie watoto.
Angalia, wanamshangilia mfalme wa dunia.
Mungu apunguze watoto hawataki.
Haturuhusiwi.
Unaona naongea hapo.
Chukua kamera.
Au za pilipili mnataka hizi zina pilipili.
Nipe ya pilipili mimi. Piga kamera.
Tumekuwa nao hawa.
Mashosti.
Kabisa yani bila shida. Ya pilipili. Haya,
Unajua sisi watoto wa baba mmoja leta nimpe na akifanya mmoja wote. Lazima na yeye. Ubarikiwe mtumishi. Amina.
Zumaridi akubariki.
Huyu mwanangu wa kwanza Diana namkumbuka. Anaitwa Edison. Wa mtiki na mama mdogo, wadogo, mimi mkubwa.
Mkubwa. Na mwingine?
Mwingine yuko kwa mama yake mkubwa. Twende sisi tunamuone sasa na bibi harusi yetu wani ananifulia. Nimemwambia
Tunakula sambusa.
Na mimi naona
Mchango wa shela.
Bibi harusi
Nitakupigia simu mtumie mchango wa shela yako.
Nitamtumia.
Mungu mwema. Na huyu hapa mwingine anaitwa Mariamu.
Mbona una kielewa?
Mjukuu wetu huyu.
Amina.
Mtoto wetu.
Mtoto wetu mjukuu hapa. Hapa ni nyumbani kwako zaliwa.
Amina.
Kwa hiyo ni mdogo wako.
Mtoto wa kaka yangu. Ananiita shangazi. Mama mdogo za miaka. Shuka yako ilishaisha ile uliyonishonea.
Nitakushonea nyingine.
Nishonee nyingine tena. Nishonee nyingine. Nidalizi maua mengi nimpe huyu binti. Siku ya ndoa yake.
Ipo niliyodarizi kabisa nimekuja
Unauza hela ngapi?
Hapa ni kwa rafiki
Hela ngapi?
Amina.
Unaikumbuka lakini ulimdalizia vizuri.
Hata maneno nilimdalizia.
Karibuni nyumbani hapa. Piga fanya maombi sasa kidogo.
Mkoba ya chini.
Afu mkoba kwa baba yangu. Mzee Nkoba rafiki wa mzee Kili baba yangu. Yaani baba wa damu.
Kupata maisha ndo kanisahau. Kwa kweli.
Mungu mwema kamleta.
Zako hivi. Mama sijamuona.
Yuko nyuma.
Alikuwa na msiba mwenzio. Nilikuwa na shangazi. Nataka sasa msibani. Kudula yupo.
Anakuja. Huyo anaoga. Tunaenda kalionje mama pressure. Mke wa mbali mama kwa tena atafurahi mno. Hapa tu twendeni jamani. Anaoga.
Upite kwa bibi eh? Wewe.
Edi alikuwa na bibi kwenye bibi. Walikuwa na huyu kwenye gari.
Kwenye gari walishatoka muda mrefu tulikuwa naye. Sasa hapa tunaenda kwa watu wa yuko. Na watu
Nisahau na mie sawa.
Njoo usalimie wazee wenzio wewe. Ikakamo. Huyu babu yetu, bibi yetu, rafiki yangu kipenzi, alikuwa anaoga sana, msafi, yaani huwezi kuta kagamba hata kamoja. Sasa hivi mama njoo huku. Iza kwa mkesha
Bibi njoo huku bibi.
Iza kwa mkesha ge.
Wikwaga. Chawisa. Chahena. Huyu huyu. Sunaoni
Halamhala gete chamashi.
Shike ankole sunaoni hangi.
Mwanone.
Shike.
Mwana
Mwanoko
Mwana wake omwisho. Omwisho. Omwisho kwa
Ana umuleke mwanoko.
Huyu hapa mwana nani?
Mwana Doto.
Mwana Doto mama huyu hapa. Mwana Doto huyu. Huyu ni mtoto wa huyu.
Huyu mwana doto huyu.
Huyu mwana doto ni kwenye mwana sana. Mwana yangu Zumaridi tayo yomba. Toye ya
Bebe.
Tayo yomba mhola yangu Zumaridi.
Mtumishi wa Mungu
Toyo tumimira lina lyakwe.
Kesho kupitia tunakuja kwa huyo mzee. Nenda utarasa. Nakuiza tunakuwa kwa nakuiza.
Usihofu mtumishi wa baba, yani mguu wake huu tayari atalala vizuri.
Zara vizuri tu.
Tunapitia wapi? Yaani hapa.
Amina, amina.
Mara kwanza.
Kweli.
Nenda kwenye gari sasa. Wewe uje. Tuende sasa.
Umeangalia? Yeye wanataka kuhakikisha hadi ipo anaruka ruka.
Aende kuangalia ngana.
Nini?
Ngana.
Ndio nini?
Unajua ngana?
Kuna mshimo hapo?
Eh?
Kuna mshimo kwa hapo.
Mm.
Ngana almasi.
Almasi. Mkao mna maeneo eh? Babu alikuwa na maeneo.
Eh, alikuwa na maeneo babu yetu.
Eh?
Alikuwa na maeneo. Hata hao wameuza hawa. Yote haya yalikuwa yetu haya.
Wewe.
Hao waliyauza.
Tumeni na mboga watu.
Sasa tuingie wote hapo hapo.
Labda kama vinafanana mmea zake. Kumbe ni choroko, sio soya.
Mtumishi Esther. Vipi?
Haupo ukuta haupo. Kule ndio nilipanda huko.
Amina.
Amekirimiwa neema
sana.
Haijawahi kuwepo chini ya jua enzi
Ni neema ya pekee.
Tunaambia tutumie watoto haya, tuwawekee kwenye maji tuwanyweshe, ndio wataacha kukojoa kitandani. Au hai.
Mama Karadu, najua hapo dawa umechuma nyingi.
Amina.
Hii ndio chimbuko la mfalme la Bibi Ushindi, Mama Mataifa Christina Metusela. Hii ndio chimbuko lake, na sisi tumetoka kutoka kwenye kitovu hiki, sisi tukawepo. Ndio maana imekuwa safi kabisa kukutana mahali hapa na kuzungukia mazingira kwenye chimbuko. Amen. Tunaenda.
Labda mara ya mwisho baba kukanyaga mahala hapa alikuwa ni muda gani?
Mara ya mwisho kukanyaga mahali hapa ilikuwa ni mwaka 2000.
Mwaka 2000.
Mwaka 2000.
2000 pale mlikuja kuniombea nilikuwa nimeparalyze kwa mwaka.
2000.
Yuko
Kama Alufulongwa Eunice ilikuwa mlikuja na mama mmoja wa ambaye alikuwa amefungua kanisa, mlimwachia kanisa la Maganga
tulikuja kuombea 2007.
2007 ndio ilikuwa nimepooza mguu na mkono.
2007. Alikuwa amepooza mjomba mguu na mkono, tukamuombea
Hapa
mpaka leo anatembea, ni mzima wa afya njema.
Tena kabisa.
Anamshukuru Mungu wa Zumaridi.
Tena kupooza ni ugonjwa mmoja
Ni mgonjwa mbaya sana.
Amina.
Hii ndio nyumba ambayo bibi Ushindi amekulia hapa. Ambaye mamangu mimi Amekulia hapa katika hii nyumba, ameelewa na mama yake mkubwa.
kabisa.
Sio mzazi. Mzazi alimpelekeza.
Mama yake alimpelekeza, sasa walinyonya na dada Eunice.
Mimi yote nilikuwa na yote. Kwa hiyo mara uongo ndio moja.
Amefariki, alikuwa nesi government hapa chini. Amefariki mwaka juzi.
Hapa ndipo alipolelewa bibi Ushindi Christina Metusela. Hapa ndipo alipolelewa na mama yake mkubwa ambaye ni bibi yangu mimi mkubwa. Ndio bibi mkubwa alimlea tena kwa upendo, akamsomesha, akamvisha.
Moja na dada walikuwa wamezaliwa.
Amenyonya ziwa moja na dada yake. Hiyo watumishi wa Mungu, hapa ndio familia, ni chimbuko la mfalme Zumaridi. Mahali hapa mama yangu ndio huyu hapa, mjomba wangu ndio huyu hapa, watoto wetu ndio hawa hapa, shangazi zetu ndio wako pale wanapika pika, wifi zetu wako pale wanapika pika. Kwa hiyo hapa ndio chimbuko, kitovu hiki ndio kitovu sasa, yani kitovu kwetu tulikopita huko ni kwa baadaye, lakini hapa ndio chimbuko. Ndio maana mama ndio amekulia mahali hapa.
Shule amesoma hapa.
Shule amesoma shule hii.
Nimesomea hapa.
Amesomea hapa.
Au baadaye.
Tulianza sisi jengo lilipojengwa la kwanza.
Kichwa na kalili vizuri ili kusudi unapouliza ujue unauliza kitu gani.
Shule amesomea hapa Ushindi.
Hapa nimesomea hapa hapa. Baada ya pale nikatoka tena nikaenda sehemu nyingine Tinde.
Kuna makaburi.
Angalia utakanyaga.
Huyo
Huyo ni nani?
Ndugu yetu huyu.
Akapungua uzito.
Haya. Kaburi kwa makaburi kwa majina yake. Hii ya juzi tu wale watokea ndio hii.
Aligongwa na Mohamed Trans.
Kaanza kuwatokea na mwambia leo leo.
Hili kaburi la Raheli mtoto wa
Hili kaburi ni mtoto wa kaka yake na huyu.
wa Sini
Aligongwa na Mohamed Trans. Lakini baadaye akaanza kuwatokea. Kuongea mpaka mlango. Anaambia mimi sijafa.
Akawa walichanganyikiwa.
Walimpiga kinimani. Walihamisha.
Akawaambia kaka mimi sijafa. Nyumba ndio imegongwa gari. Sio mimi. Kaburi yake ile.
Hili hapa.
Kwa hiyo makaburi yote haya ni ya familia.
Yaani hapa wote wametokea.
La baba Hili hapa.
Ila nani?
Hili ila mtoto wa Esther.
Nani?
Esther nani kama na chaki Khalidia. Hilo ni la Raheli mtoto wa Sini.
Hili kaburi la mtoto wa mjomba wangu.
Raheli.
Si ndio mtoto wa mjomba wangu.
Hili la mzee Metusela hili.
Hili la babu yetu.
Metusela hili hapa.
Hilo hapo. Hilo la mama.
Lile kule la nani?
La baba la mama.
Hili hapa la mzee wetu, babu yetu sasa ndio aliyemlea mama. Kwa hili ndio kaburi la babu yetu kipenzi aliyekuwa mwalimu, ndio kaburi lake hili.
La mama yake mama
Ambaye ndio mwenye eneo lote hili.
Na ndio mwenye eneo lote hili mashamba.
Ndio mwanzilishi wa shule.
Huyu ndio bibi yetu kipenzi, mke wake na huyu. Hili ndio kaburi la bibi yetu penzi kabisa, ambaye tulimpenda sana. Alikuwa mkarimu, alikuwa mpole, alitupenda wote wajukuu wake. Ndio kaburi lake hili.
Tulimpenda sana bibi yetu.
Huyo walionyonya na tata
Hili hapa.
Mwenzake alishatangulia mbele yao.
Hili ndio kaburi la mamake na huyu ambao alinyonya, yani huyu aliyelala humu alinyonya na mama yangu.
Ndio hapa, huyu ndio tulinyonya ziwa moja. Yaani mama alipo nani alipomkataa mimi akapokelewa na hao wazee. Tena nililetewa ndoto, aliletewa ndoto huyu mama kwamba pokea mtoto mdogo mchanga, akaletwa na picha yake hivi, ambaye huyu hapa umuoshe, umvike, umpake mafuta, umtunze. Huyu hapa marehemu huyu hapa alionyeshwa maono.
ndio alionyesha maono,
Baadaye sasa akamwambia mme wake, alipomwambia mme wake, bahati nzuri jua hilo hilo siku hilo ulipokucha usiku saa 4 akaja mtu sasa kule alikokuwa mama alikokuwa ameishi na mimi akiwa ananiacha. Akaja sasa yule wa huko kwenye kijiji ametumwa na kijiji kuwaletea habari hawa kwamba mtoto wenu huko, dada yenu huko anafanya mambo mabaya, anamwacha mtoto kwenye chini tu ovyo kwenye mashimo shimo ya panya, ya paka, ya panya. Kwa hiyo anaweza kuumwa na nyoka. Sasa tunaomba mwende mkamchukue. Mama akakumbuka ile ndoto. Sasa unaona ndoto ile nimepewa. Kwa hiyo sasa mzee huyu akakubali, akachukuana wakaenda kunileta sasa. Ndio nikaachwa, ndio nikanyonyeshwa na huyu. Nimenyonyeshwa, nimekuwa, nimevikwa mpaka nimesomeshwa. Tukiwa na huyu sasa, huyu naye alikuwa ananyonya na mimi nilikuwa nanyonya.
Maono yakatimia.
Maono yakatimia.
Mtoto wa Mwavita huyo aliumwa mbwa.
Kahawa. Kaburi la mtoto wa dada yangu ambaye ni Mwavita, anaitwa Hawa, aling'atwa na mbwa, baadaye mauti kamkuta,
Aling'atwa na mbwa ninga huko. Sasa wakampaka mabetri ya tochi.
hawakumpeleka kwenye chanjo, kwa hiyo akawa amekufa.
Mabetri ya tochi.
Na hii ndio nini?
Bana, unajua mtu mimi wakatalia, lakini mama yake ya mbishi kama ila marehemu Jesse huyo.
Hili ni kaburi la mjomba wangu, baba yake na huyu binti, kaka yake
Hiyo baba yake na huyu.
Mdogo wangu.
mdogo wake na huyu, ndio kaburi hili hapa la mjomba wangu, mjomba Jesse.
Hili la marehemu Israeli mdogo wangu kunipata mimi.
Huyu ndiye alikufa kwanza kabisa.
Hii ndio marehemu mjomba wetu mkubwa, mjomba wetu kweli, ni mdogo wako, mdogo wake na huyu.
Israeli. Mdogo wangu alikuwa mwalimu.
Huyu ndo alifariki wa kwanza,
Kwa mwalimu kwa ajali ya gari.
alifariki kwa ajali wa kwanza kabisa.
Mwalimu Maganzo.
Alikuwa mwalimu wa shule za msingi Maganzo.
Huyu hapa ni Paulo.
Hili kaburi na mjomba wangu wako mahali hapa, tunachota maji tunapeleka nyumbani hivyo hivyo, na kesho tupo saa 10 au saa 9. Tukija saa 10 na maana tumechelewa. Kwa hiyo tubidi tuamke saa 9 au saa 8 au mara nyingine saa 7 za usiku. Tunawahi kuleta vyombo au wakati mwingine tunasomba usiku. Usiku saa hata kwenye saa 5 hivi kuta labda watu hawapo. Tunasomba kuanzia saa 5 mpaka hata saa 8 tunasomba tu maji, tunapitiana na marafiki. Tunapitia, tunagongea jamaa, tuende kwenye maji, tunakuja maji hapa. Hiki kisima ni kisima cha kijiji, na kisima hiki alishawahi kufia mtu humu. Katika hiki kisima alichoshwa na maisha, akaja kavua viatu mahali hapo akadumbukia, akajidumbukiza mwenyewe kwenye kisima. Lakini baadaye watu walikuja kumuokoa, ameshakufa. Kwa hiyo kisima niseme kwamba kimenilea. Kimenilea mali kisima maji cha maji ya bure, sio cha hela. Kwa mkikosa hela kule lazima mje mchote maji, lazima yatakulazimu tu uje uchote hapa. Mara kwingine kote shilingi 50. Na mara nyingi tulikuwa tunakosa shilingi 50 ya maji. Mara nyingi tunakosa shilingi 50 ya maji. Inabidi tuje tuchote tu hapa, tulazimu tuje hapa tupange foleni. Tulikuwa tunapanga vyombo mpaka kule. Vyombo vinapangwa mpaka kule barabarani kule, vyombo vinapangwa vinaenda kwa mafungu mafungu. Kwa hiyo ukichelewa ndio yako inakuwa ya nyuma kule ya mwisho kabisa. Hapa kuja kufikia na maji yalikuwa ya shida mno. Yaani maji ya shida mno, yani maji yani.
Mpaka ukajaze ndoo, yaani tunakunywa tumaji dogo dogo. Mpaka ukajaze ndoo, umeweza hata nusu saa nzima. Unachota tu maji mpaka ujaze ndoo, hata mpaka afikiwe wa kule, mpaka umeshachoka. Kwa tunakuja pia tunafulia hapa nguo zetu za shule, tunakuja tunafulia mahali hapa kwenye kisima hiki. Kwa kweli watumishi wa Mungu, namshukuru sana mimi Mungu. So bila Mungu sidhani kama ningefikia hata hii hali, hata kuja kuchukua historia mahali hapa nilipotoka. Kwa kweli walipita watu hapa waenda makazini kwenda kuchimba mashimo. Wanatuambia nyinyi watoto mbona usiku unatupita usiku wa manane tuko hapa tunachota maji. Wanaenda kuchimba mashimo yao ya almasi. Wanatupita usiku wa manane mpaka tunaogopa. Kwamba tunaweza hata tukafanywa yani kitendo cha kinyama maana tuko hapa usiku wa manane. Na tukafanywa hata kitendo cha kinyama na wanaume, maana kuna pita wanaume watu wazima hapa kwa habari ya kwenda mwadui kuchukua almasi. Lakini kwa sababu neema ya Mungu ilikuwa juu yangu, hakuna mtu yote aliyewahi kutufanyia chochote kibaya. Wote hata ulikuwa tunasoma maji hapa, kwa tunakuja tupitia pale nyumbani, tunakuja tunachota maji mahali hapa na mtumishi wa Mungu huyu ambaye ni rafiki yangu ambaye tumesoma naye darasa moja. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, neema ya Mungu imenikirimia, narudisha shukrani na sifa mbele za Mungu. Kwa hiyo watumishi wenzangu mlioko mahali hapa, hiki kisima kimenilea mimi. Una shilingi 50 huwezi kwenda kuchota maji kwenye kisima cha mtu. Na ukiwa hauna 50 itakulazimu uchote hapa. Na mara nyingi tulikuwa tunachotea hapa kwa sababu kikao cha bure. Shilingi 50 ilikuwa ni ngumu kuipata. Ni ngumu shilingi 50 ambayo leo tunaichezea ilikuwa ni ngumu sana kuipata 50. Kwa hiyo itakulazimu uje hapa. Ukipata shilingi 50 unachota ndoo moja kule. Umeona? Kwa hiyo watumishi wa Mungu, maisha haya ndio ambayo mimi nimeishi. Kijana ambaye leo natumiwa na Mungu, ambaye leo mimi na bomba la maji nyumbani kwangu, na nyumba nzuri ya kifahari, maisha mazuri, sio kama maisha ambayo nimeyakulia. Yote hii sio kwa mpango wangu, ni kwa neema ya Mungu. Hata hizi nyumba hizi pia na yenyewe kwa kuna kisima humo ndani cha hili zizi. Kwa hiyo tukiona kama watu wamejaa hapa, tunafukuzana. Tunafukuzana, tunakimbia humo, wengine tunaingia, tunapitia huko, tunakimbia, tunaingia, tunaingia huko. Na huko pia maji yalikuwa ya bure tu. Maana mwenye hili zizi ni nani abe? Ni Isa, huyu Isa huyu Muhammad Trans. Ni Trans ndio mwenye hili zizi. Kwa hiyo ilikuwa kama tukiona watu wamejaa mahali hapa, tunakimbizana kabisa, kukimbizana, mnakimbizana, mnaingia, mnaenda kuomba pale, kwa mlinzi kwenye mlango. Mnaomba, mnaingia, mnachota maji. Kwa watumishi wa Mungu namshukuru sana. Pia hii njia ilikuwa tuna kuna kisima kwa juu, hatuwezi kufika huko. Kisima cha maji ya kunywa. Ni maana hiki kisima ni maji ni ya chumvi. Kwa hiyo itakulazimu uje uchote maji ya kufulia na ya kuoshea vyombo mahali hapa. Alafu maji ya kunywa itafuata hata ndoo mbili kule mbele, kule mbele, kule lini kule. Kwa kuna kisima cha maji ya kunywa. Kwa maji ya kunywa tunafuata kule lelini, maji ya kufulia tunakuja tunachukua hapa. Watumishi wa Mungu. Kwa hiyo ndio hivyo, ndio maisha ambayo tumekulia watumishi wa Mungu. Ninamshukuru sana Mungu hata kunikumbusha, amenifikisha katika mazingira. Kuna kitu ambacho kimeingia ndani ya ufahamu wangu. Nimefikiria mbali sana maisha ambayo nimeyaishi. Nimefikiria mbali sana watumishi wa Mungu. Kwa hiyo nawaomba watumishi wa Mungu mtegemeeni Mungu.
Amina.
Ukimtegemea Mungu atakutoa mbali sana. Atakuvusha katika mapito ya kila aina. Hebu niangalie mapito niliyokuwa nayo. Shilingi 50 ya kununua maji nilikuwa nakosa. 50. Yaani lazima nije hapa usiku wa manane, tunaogopa mpaka mavijana matukutu imepita kwenda almasi. Mnaogopa kabisa labda tuwafanyie vitu vya kinyama. Sababu ni usiku wa manane. Tuko hapa. Wanapita hapa hapa, huko wanatukana, nyinyi mnakuja mpaka usiku Mtafanya vitu vibaya nini? Nenda nyumbani. Bado tuko wadogo wadogo. Lakini hatuwezi kwenda nyumbani maana nyumbani ni hali ngumu. Unatakiwa uoshe vyombo, unatakiwa ufue nguo na mahitaji madogo madogo ya nyumbani. Huna shilingi 100. Haya mashamba, kuna mashamba kwa juu hapo. Watu wanapitiana, mtumishi wa Mungu, shoga yangu huyu, tunaenda kuchuma mboga. Umeona? Tunaenda kuchuma mboga za majani za mlenda. Tunakuja tunakoroga mboga za mlenda ambazo hakuna, yani ni chumvi na maji. Basi mnakoroga mboga ya mlenda na ugali kadogo tu kulingana na unga mlionao, mnakula. Mara nyingi kwa tunakunywa tu yale mamboga ya mlenda mnayanywa. Ugali unakuwa labda unga ni mdogo. Inabidi yale mamboga yale mamboga mnapika mengi. Usiposhiba ule ugali unachukua ule mboga wa mlenda ule wa chumvi na maji, unaunywa ule mlenda ili tumbo lipate kitu. Umeona? Kwenye masika kwa tunachuma mlenda. Kiangazi huu mlenda tunaukausha, tunapika mzubo. Umeona kitu tunaukausha na ule mzubo kwa tunaupika tunauchanganyia unga. Nadhani niwasimulia watumishi wa Mungu.
Kwa tunauchanganyia unga ule mzubo kusudi uonekane kama una karanga, lakini kumbe una karanga. Umechanganya na unga. Tunakunywa. Uji kwa tunawekea chumvi. Sio sukari, tunaweka chumvi kwenye uji. Kwa watumishi wa Mungu, hayo ndio mazingira ambayo nimekulia. Haya maeneo yote nimepita mno kuendea maji hapa na chaniza hapa mnaendea maji, mnapitiana mtumishi wa Mungu na wengine mashoga yote tunapitiana mashoga shoga wote ambao tunasoma darasa moja, tunakuwa kikundi, tunaendea maji ya kunywa pale, tukimaliza tunakuja tunashushia hapa. Au tunaanzia hapa tukimaliza tunaenda kwenye maji ya kunywa kule mbali. Tunaenda kule mbali, visima vya maji ya kunywa vilikuwa viwili. Kule na kule mbali kabisa ambapo hatuwezi kuona. Tunafuata kule maji ya kunywa, maji ya chumvi tunachukua mahali hapa. Kwa watumishi wa Mungu, historia yangu fupi katika hiki kisima ni hii. Wamenikumbusha mbali, nimeona madumu. Nimekumbuka mbali sana. Nimekumbuka mbali sana, nimeona madumu, tunakuja tunakutana madumu ya hivi yamejaa hivi. Mengi wasomba maji wa baskeli wanapaki baskeli zao hapa. Tunagonga nao, mara tunasukumwa, tuko bado wadogo, mara tunatoka pale tunatolewa, tunarushwa huko, tunaingia na kinga mwenye nguvu zao. Wanachota maji wenye nguvu zao, sisi tunatoroka huko. Barikiwa watumishi wa Mungu.
Amina.
Mimi yangu ni hayo. Mungu wazumeni tubariki sana. Hata nyinyi mnaosoma maji ipo siku na nyinyi mtakuja kusimulia kama nyinyi mlivyosimulia mimi. Na nyinyi leo watoto wazuri. Ipo siku Mungu atawabariki. Hamtachota maji kwenye kichwa. Na mimi nilikuwa nachota maji kwenye kichwa kama nyinyi, na nilikuwa na umri nadhani mdogo kama wa kwenu. Umeona? Lakini leo na bomba langu ndani na nyumba yangu kila kitu, ni maisha mazuri. Kwa hata nyinyi naamini ipo siku Mungu atawabariki. Hamtasomba maji hivi. Semeni amina.
Amina.
Amina. Hamtasomba maji hivi, hamtajitwika hivi. Na nyinyi ipo siku mtakuja mwenyewe kuchukua historia kupitia mnavyosomba maji hivi. Kwa hiyo mbarikiwe watumishi wa Mungu.
Amina.
Mbarikiwe na Mungu awabariki.
Amen.
Amina.
Mungu awatie nguvu.
Amen.
Mungu awainue pia.
Amen.
Mungu awabariki.
Amina.
Awapandishe juu.
Amina.
Amen.
Amen.
Mshachukua picha ya wote?
Ameshachukua.
Kuja kisima hapo mmechukua? Ya hamna, nipigeni kwenye kisima hamna.
Mpige picha baba analoa maji jamani. Yuko kule. Be? Mimi nataka nimpige picha baba.
Tokeni basi hapo dogo.
Baba kidogo kanakuja kabisa.
Unaloa, unaloa baba, unaloa. Baba unaloa.
Fuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.